Steve hataki kulea mtoto. Ah, sasa nimtafute Judy. Habari yako Judy?
Poa.
Ni Anitah Reay na kupigia simu kutoka Radio Jambo. Ulikuwa umenitumia SMS.
Eh.
Shida iko wapi mami? Unaweza nieleza kwa ufupi?
Eh.
Nieleze na kusikiza.
Guys, sasa kuna mwanaume hapa. Imagine tulizaa na yeye mtoto 5 years now na hajaishughulika.
5 years.
Eh.
Na anasema shida ni nini? Alikuwa amekuwa au mlipata tu mtoto?
Hapana, ilikuwa tu rafiki then tukapata mtoi.
Hajaisaidia mtoto hata kidogo.
Hajawahi saidia hata tukimwambia anasema ati nimpelekee mtoto ndiye amsaidie.
Haya, sawa sawa, anaitwa nani?
Anaitwa Steve.
Haya, acha tupigie Steve atueleze shida iko wapi. Sikate simu, sawa sawa.
Sawa.
Hello Steve.
Eh?
Habari yako?
Nzuri.
Unaendeleaje baba?
Iko poa sana.
Sasa kuna sistangu hapa anataka kuongea naye, unaweza kuzungumza naye kidogo?
Yeah.
Eh.
Haya, ongea mama.
Hello.
Hello?
Eh?
Hello, Steve, mambo?
Poa sana.
Saa uliamuaje kweli?
Kuhusu?
Juu ya mtoi Jeni?
Oh, ah. Sasa unaniuliza niliamuaje nilikwambia uniletee mtoto.
Ati nikuletea mtoto, mtoto si unajua bado ni mdogo.
Sasa
Mm.
hiyo ndio ilikuwa plan. Leo nipatie mtoto hii nikae kae naye.
Kai, wewe unajua tu ni vigumu siwezi kupea mtoto. Unasema huwezi nisaidia. Shida ni nini?
Ni lini nilisema siwezi kukusaidia?
Eh?
Seriously, nikasema siwezi kukusaidia.
Si mimi unasaidia, ni mtoto si mimi.
Ah, ndio nasema ni lini nilisema siwezi saidia mtoto?
Eh. Na hujawahi? Sasa ako na miaka ngapi?
Wakati na baba sister yako hakuna kitu niliyoifanya.
Hakuna kitu uliwaifanya. Sasa hiyo tu ndio unasema tulifanya.
Okay, sasa sawa sawa sawa, si hata hiyo ulikuwa unataka aje wewe?
Ndio nataka ushughulikie mtoto sasa anaenda class 1.
Unataka nimshughulikie kiaje?
Eh, umlipie school fees.
Nilikwambia niletee mtoto huko akuja asomewe na wengine.
Asome na wengine kwani sita nilikwambia uongee na kina wazee ukakataa.
Madhaka naongea naye through namba gani?
Sasa nikupea namba ukasema ati sijui patia fadhe, sijui atanipigia, sijui nini nini.
Fanya hivi eh, sikiza.
Mm. Mm.
Wewe hata madhea ama fadhea hakuwa kwa hii story. Ilikuwa it is between me and you, si ndio?
Ehe.
Wewe ukachukua mtoto ukapelekea madhako atakaa na hivyo. Ulikuwa umekataa namna hiyo.
Ehe.
Sasa ilikuwa ni upeleke mtoto home uanze kuniambia tio nini na nini na nini.
Sijui hiyo mshughulikia akiwa huko.
Ngoja Judy, wewe unajua mwenyewe mzuri, sina job ya kuile, naweza sema tu ni stable, naweza ng'ang'ana kulipa na lisha huku na nalisha huku. Si unaelewa hivyo?
Okay, hauna lakini familia yako tunailisha tu vizuri.
Ah ah, ndio nakuuliza hivi.
Eh.
Huyo mtoto ni wangu, si ndio?
Ehe.
Mbona huwezi nipatie nikae naye?
Sasa nikupatia aje na bado ni mdogo swali.
Sababu kiza. Sababu anakaa na nani home?
Yako na mama.
Sasa mimi sina mtu anaweza kaa naye. Mimi mwenyewe nitakaa naye, si mama.
Bora na yeye na huyo bibi yako.
Alikwambia anachukia mtoto.
Eh.
Fanya hivi Judy, eh?
Ehe.
Niko willing sana kama unaweza nipatie mtoto mimi naweza move on naye.
Hapana. Sasa shida ni uchukue mtoto ama
Eh. Eh, nataka mtoto.
na madhali kataa mtoto hawezi kuja kwako.
Okay, alikataa kumaanisha na uwezo.
Si ati ana uwezo, alikataa tu mtoto ametoka na yeye akiwa mdogo hivyo hivyo. Sasa nipelekee mwanaume mwenye hajai mshughulikia hivyo.
Sasa alikataa huwezi pelekea mtu ajaye mshughulikia, si ndio?
Mm.
Sasa unataka nifanye nini?
Yaani wewe yani ujishughulishe tu kama mwanaume, mtoto mshughulikie.
Sawa, nijishughulishe wakati mamako mwenyewe alikataa.
Sasa hakuna elfu yenye hata umai nini hii.
Si ndio nakwambia namna hii Judith, eh?
Ehe.
Wewe badala mtoto kaa na mama yake ama shosho.
Mm.
Ah, ungekuwa unakaa naye hata ingekuwa ni story nyingine. Wewe mama yako alikataa usinipatie mtoto mwenyewe atawezana naye, si ndio?
Sasa unajua hiyo ndio shida yako.
Hello Judy na Steve eh?
Mimi sina shida. Hello, eh?
Steve, mimi naitwa Anitah Reay na kupigia simu kutoka Radio Jambo eh?
Eh? Eh.
Judy ametuma SMS hapa akasema wewe ni deadbeat sababu miaka 5 haujai msaidia kulea mtoto wake.
Mhm.
Na mimi shida yangu si naelewa shida yako penye inatoka.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello? Hello? Judy?
Eh?
Judy uko serious bebe, tuanze hapo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amekata.
Nakuuliza ama uko serious? Ni nini funny hapo Judy?
Sasa ukiniva anakuacha tu. Imagine nikimwongelesha ni hivyo anasema nimpelekee, nimpelekee.
So wewe mam, tuseme tu una shida, ulikuwa unataka tu kumleta hapa kama deadbeat, si ndio?
Hapana, ni nilikuwa nataka nisaidie but hajawahi.
Unacheka, hawezi have conversation na mtu ukicheka mami. Kama uko serious unataka usaidizi, uko serious. Hivyo unacheka, hata mimi nitakusaidiaje mam? Juu sioni kama uko serious. Huyu mwanaume ako serious anataka kusaidia kulea mtoto, wewe unacheka. Unamchezea, tuanze hapo. Mara unataka kupatia na mtoto, mara hata sio unakaa na mtoto mami, unajua?
Si mtoto sasa ako na mama
At the end of the au umesema hivyo vyote mami. Na huyu mwanaume anasema yeye atalea mtoto lakini kama si ako na mamako.
akiwa na yeye.
Kama umeshindwa kukaa chini msikizane, juu pia wewe si ati uko serious, endeni kwa ofisi ya children's muandikiane. Sawa sawa?
Ni poa.
Wanawake mnafaa kuelewa kitu moja, kutolea mtoto ni kitu serious, si kitu ya kucheka. And if you seriously unataka kusaidiwa, pia wewe kuwa serious kidogo. Hasa na wadogo saa zingine mkipata mtoto, unajua utapelekea madhe, unachukulia mchezo.